Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 4, kipindi cha kawaida mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 13 aya ya 15 hadi ya 17 na aya ya 20 hadi 21. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 30 hadi ya 34. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Mitume walikusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faraga, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwako nafasi ya kula. Wakaenda zao faraga mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari pamoja somo la Injili tuliyoisikia hivi punde. Somo la Injili tuliloisikia linatueleza juu ya mambo mawili, ambapo moja ni mwendelezo wa masimulizi ya sura hii ya 6 kuanzia ile aya ya 7 hadi ya 13, ambapo Yesu aliwatuma mitume kwa kazi maalum. Na jambo la pili ni kuanzia sura ya 6 aya ya 33 hadi 34, ambayo ni mwanzo unaotupelekea kusikia masimulizi ya muujiza wa Yesu kulisha watu zaidi ya 5,000. Katika sehemu ya kwanza ambayo ni sura ya 6 aya ya 30 hadi ya 32, tumesikia mitume wakitoa mrejesho wa kazi aliyowatuma Yesu. Wapendwa katika Kristo, hii inatukumbusha kwamba inatupasa kutoa hesabu ya shughuli zote tulizopewa kutenda kwa ustawi wa kanisa na jamii, ambazo tunazitekeleza kwa matumizi ya vipawa na karama tulizopewa na Roho Mtakatifu. Mrejesho wa kazi yoyote husaidia katika kufanya tathmini ili kuona namna ya kuboresha tunapohitaji kutenda tena kazi hizo. Aidha, baada ya mitume kutoa mrejesho, Kristo anawaalika mitume kwenda mahali pa faragha, mahali pa utulivu na ukimya, wapate kupumzika na kula, ili hali mkutano wa watu ulikuwa bado ukiwasonga hata wasipate muda wa mapumziko. Mpendwa katika Kristo, mahitaji yetu ya kiroho na kimwili katika ulimwengu ni mengi, na tunapaswa kuhudumiana kadiri ya nafasi tulizo nazo. Lakini tusisahau muda wa mapumziko ambao ni muhimu kwa ajili ya kufanya tathmini, kujipanga na kukusanya nguvu kwa ajili ya shughuli zijazo. Aidha, mapumziko haya hubeba sura ya mafungo ambayo yaweza kuwa mafungo binafsi ama ya kikundi, ambapo mwanadamu hujitenga na shughuli na kelele za dunia kwa muda ili aweze kuwa karibu zaidi na Mungu katika ukimya wa moyo kwa sala na tafakari, hasa mbele ya Yesu wa Ekaristi, ili kupata nguvu mpya na maongozi mazuri ya kutenda vyema kazi za kitume kwa jamii na kanisa. Katika sehemu ya pili ambayo ni sura hii ya 6 aya ya 33 hadi 34, tunaona na tunasikia kwamba Yesu aliwahurumia makutano kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Kristo mchungaji mwema, ambaye sifa yake ni kulilisha, kuliongoza na kulitunza kundi la kondoo wake, anaona umuhimu wa kuwahudumia watu wake ili wasije wakala malisho yasiyofaa. Lakini pia kazi yake ilikuwa ni kuwapa tumaini kwa njia ya habari njema ya wokovu. Kwa kufanya hivyo, Yesu anaweka wazi sifa yake ya mchungaji mwema anayejitoa kwa ajili ya kondoo zake, kama ambavyo somo la waraka kwa Waebrania ambalo ni somo la kwanza linamtaja Kristo kama mchungaji mkuu wa kondoo na mkombozi. Aya ya 33 katika Injili tuliyoisikia inatueleza kuwa watu walimfuata Yesu na mitume ili hali walikuwako mapumzikoni pale mahali pa faragha. Hii inatuonyesha uhitaji wa watu ambao wanatamani kuendelea kukaa karibu zaidi na Yesu ambaye aliwapenda, aliwahurumia na kuwafundisha. Wapendwa katika Kristo, hii iwe changamoto kwetu kwamba hata kama tupo katika mapumziko, watu wakihitaji huduma kutoka kwetu, tusisite wala kuona ugumu kuwahudumia kwa upendo, kwani kwa kufanya hivi tunazidi kuakisi na kuishi mfano wa Kristo wa kujitoa sadaka maisha yetu kikamilifu kwa ajili ya watu wote. Wapendwa katika Kristo, zaidi tuimarishwe na mifano ya maisha ya watakatifu ambao daima tunasikia historia zao. Mfano, maisha ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo ambaye alijikita zaidi katika kuwahudumia watu na kuhubiri habari njema ya upendo wa Kristo kwa njia ya damu takatifu, ambaye hata katika nyakati za mwisho za maisha yake alitamani mara kadhaa na alizidi kuwahudumia wahitaji ili hali alikuwa amechoka na kudhoofu kiafya. Pia tukumbushwe na tuimarishwe na maisha ya Mtakatifu Yosefina Bakhita ambaye leo kanisa pia linamkumbuka, ambaye anatutafakarisha juu ya kuwavutia watu na kuwa karibu nao kwa maisha ya fadhila za mapendo, unyenyekevu na ukarimu, kwani yeye mwenyewe aliishi mfano huo akiwa mwenye furaha siku zote, hata akapendwa na watoto, watawa wenzake alioishi nao katika jumuiya na watu wote na raia wote wa eneo lile ambalo daima alikuwa akitenda kazi za kitume. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Keni Mfungahema wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.